Bwana Yesu apewe sifa sana, mtu wa Mungu aliye hai, kupitia madhabahu ya Siri za Biblia. Mimi naitwa Innocent Mashauri, na imempendeza Mungu tulifahamu neno lake na tuweze kuongeza maarifa katika ufahamu wetu. Bwana asema yatosha. Sasa ni wakati wake kuonekana. Haijalishi changamoto gani ambazo umekutana nazo, Mungu ni mwema sana. Tunatazama leo kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 2 mstari wa 3 mpaka wa 5, na neno hili linakwenda kuwa faraja mpya kwenye maisha yako, linakwenda kukupa nguvu mpya na linakwenda kugeuka tumaini jipya kwenye maisha yako, mtu wa Mungu. Biblia inasema, mlivyouzunguka mlima huu vyatosha, geukeni upande wa kaskazini, nawe waagize watu waambie, mtapita kati ya mpaka wa ndugu zenu, nao watawaogopa. Bwana Yesu asifiwe sana. Sijui umekuwa katika hali hiyo ambayo ulionayo ama uko nayo kwa muda gani, sijui. Wala sijui umehangaishwa na hiyo hali kwa kiasi gani. Ila leo Mungu anasema kwamba yatosha. Nielewe vizuri. Pengine umeonewa sana, pengine umedharauliwa sana, pengine umetukanwa sana, pengine umekatishwa sana tamaa, umebezwa sana kwa kila jambo, umetemewa mate, umechukiwa kazini kwako, kwenye sehemu unafanyia kazi, wanakudharau sana na hata unatengwa, unatengwa na jamaa, unatengwa na ndugu, umepuuzwa mno. Ila leo Mungu anasema yatosha. Kitabu cha Kumbukumbu la Torati 2:3 mpaka 5, Mungu anasema yatosha. Ulivyolizunguka tatizo lako yatosha, ulivyozunguka magumu yako yatosha, ulivyozunguka mateso yatosha. Haijalishi umeugua kwa muda gani, mtu wa Mungu. Haijalishi umetafuta kazi pasipo kupata kwa muda gani. Haijalishi umevumilia ili upate mwenza wako kwa muda gani. Haijalishi, ila leo Mungu anasema yatosha. Wakati wako wa kukumbukwa ni sasa, mtu wa Mungu. Hata kama umeteswa na ulevi, hata kama umeteswa na uchawi, hata kama umeteswa na uzinzi, masengenyo, umeteswa na kila roho za adui, wewe geuka upande wa pili. Ndio hivyo ambavyo Mungu anatuambia, geuka upande wa pili, mgeukie Yesu sasa, na hawa adui zako watakuogopa kuanzia sasa, na wala hawatakuwa na nafasi ya kuendelea kukutesa. Hayo magonjwa hayatakupata tena, magonjwa yatakuogopa, hiyo roho ya uzinzi itakuogopa kabisa, adui sigara, adui pombe, adui wizi, vyote vitakuogopa. We geuka upande wa pili, muangalie Yesu aliyekufa msalabani kwa ajili ya maisha yako, na hilo unaloliona tatizo lako litakuogopa na litakukimbia kabisa. Ni kama vile Mungu alivyowakumbuka wana wa Israeli walipokuwa wakizunguka nchi ya Edomu, walipokuwa wamekufa moyo kabisa, yani walikata tamaa kabisa, na hata walifikiri kabisa kwamba Mungu amewaacha, na wengine wakadhani kabisa kwamba labda wametenda dhambi, na hata wakaanza kukufuru na kulalamika kwenye kitabu cha Hesabu sura ya 21 mstari wa 4 mpaka wa 9. Na hata nikirejea kwako, Mungu leo anaona maisha unayoyaishi. Mungu anaziona changamoto unazokumbana nazo. Mungu anaona ugumu wa maisha ulionao. Mungu anaona mateso unayopitia kazini. Mungu anaona hasara unazokutana nazo kwenye biashara. Haijalishi ni kwa muda gani umekaa kwenye hiyo hali, ila Mungu anasema yatosha. Umefika wakati wewe kuonekana katika maisha yako, ikiwa utakubali kumgeukia na kufuata njia zake. Hakika ni kwamba hutajuta kumgeukia na hautaingia kwenye changamoto nyingine ya mateso ukimwamini, kwa sababu Mungu atakuwa pamoja nawe. Ujapopita katika bonde la uvuli wa mauti, atakuwa pamoja nawe. Ukiwa chini, ukiwa juu, atakuwa nawe. Ukiwa kushoto, ukiwa kulia, atakuwa pamoja nawe. Mungu akubariki sana, mtu wa Mungu. Mungu akusaidie na kutakia baraka za Bwana maishani mwako, akomeshe kabisa mateso yote, aondoe adha na kila namna. Asiye na mtoto akapate mtoto, asiye na kazi akapate kazi, asiye na ajira apate ajira, anayetamani biashara apokee biashara, anayetamani ndoa pokea ndoa, na zaidi ya yote unayetamani afya upokee afya njema na mafanikio ya daima kutoka kwenye madhabahu ya Siri za Biblia. Na kutakia neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae pamoja na maisha yako sasa na hata milele. Amen. Mimi naitwa Innocent Mashauri, ni kutakia wakati mwema.
Yesu kwetu ni rafiki,